Gari yako injini inapata moto, kuna vitu aina mbili ambavyo vinapokuwa vinatokea katika gari yako. Unaweza ukawa injini yako hii ulitembelea bila maji, unailipata damage labda katika sehemu yoyote, ukatembea injini maji yakawa yameisha, inakuwa inaunguza kitu kinachoitwa gasket. Kwa hiyo gasket ambayo inaokaa inakaa katika cylinder head, yani inaanza gasket alafu ndio inakuja cylinder head. Yani ile ndio inafanya rotation ya maji kuilisha engine, yani ile ndio inafanya engine inakuwa inapokea maji katika kila njia, inafanya kupooza mzunguko wa maji unakuwa uko vizuri katika engine. Lakini kingine ambacho kinachosababisha engine au gari inapata moto sana, inakuta labda rejeta yako labda maji ambao tayari umekuta umeweka maji ili mradi tu, lakini hauangalii maji gani ambayo yanatakiwa. Yapo maji special ambayo ya kuweka katika rejeta ambayo inaitwa coolant. Hiyo coolant nitawaletea na nitawaonyesha maana yake. Yaani kwa hiyo ukiweka maji tu ya kawaida, ina kawaida ya kuziba. Rejeta ina njia ndogo ndogo sana. Rejeta ina njia ndogo ndogo ambazo yani yale maji yanayokuwa yanakwenda mengine yana mavumbi yana manini. Kwa hiyo baadaye yanapokuwa yanatoa magari ukiwa umeipaki sana, yale maji yanatuama, yakituama yanatengeneza lile vumbi, lile vumbi linaziba kwenye vile vinjia vya rejeta. Kwa hiyo vikiziba kwenye vile vinjia vya rejeta, siku unataka kutoka na ile gari uweze kuanza safari, kwa hiyo inakuwa ile gari inakuwa tayari ni kama, yani nikwambia rejeta, nikuchukulia mfano ni kama mapafu ya binadamu, yani ni kama mapafu ya binadamu, yani maana yake zile njia zinashindwa kupata, yani kupumua vizuri, yani kupitisha maji.